Wakazi wa mkoa huu wa Dodoma wamejitokeza kwa wingi kweli kweli kumpokea Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na hali ndivyo ilivyo hapa mkoani Dodoma, pamekucha kweli kweli, umati wa watu ni mwingi kweli kweli. Wengi wameonyesha kuwa na imani kubwa na mapenzi ya dhati kwa ndugu Paul Makonda mara baada ya kutangazwa kwamba rasmi sasa yeye ndiye atakuwa katibu mpya wa Chama cha Mapinduzi CCM, akichukua nafasi ya Bi Sophia Mjema ambaye yeye ameteuliwa kuwa mshauri wa rais katika masuala ya kijinsia. Sasa hapa ni mkoani Dodoma ambapo siku ya leo ndio siku rasmi ya kumpokea Paul Makonda makao makuu ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na mambo ndiyo kama unavyoweza kushuhudia, wenyewe wanasema kivumbi na jasho, mambo yamefana kweli kweli. Shughuli imekuwa ya moto kweli kweli, watu ni wengi, shamra shamra na bashasha. Ndugu Paul Makonda akiwa ndani ya bajaji, amekuja kipekee sana. Wengi walitarajia pengine kumuona akiwa kwenye gari la kifahari labda V8 au magari mengine ambayo yanatumiwa na viongozi. Lakini mapokezi haya yamekuwa ya namna yake kweli kweli, kwa sababu Paul Makonda amekuja akiwa ndani ya bajaji akiwa ameambatana na waziri wa madini ndugu Anthony Mavunde ambaye yeye ndiye mbunge wa hapa Dodoma mjini. Kwa hiyo ameambatana naye katika mapokezi haya ambayo yamelitikisa jiji la Dodoma mpaka hivi sasa tunavyoongea. Hali ndiyo kama unavyoiona, shughuli zote zimesimama ili kupisha kwanza jambo la Paul Makonda liende. Shughuli nyingine zimesimama zimempisha Paul Makonda aingie kwa kishindo. Ni kishindo cha hali yake, ni kishindo cha hali ya juu kweli kweli. Paul Makonda huyu hapa mwamba kabisa, katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hivi ndivyo anavyoingia katika jiji hili la Dodoma, na haya ndiyo mapokezi yake, mapokezi ya aina yake, mapokezi yaliyofana kweli kweli. Hakika haijawahi kutokea katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi akapokelewa kama alivyopokelewa ndugu Paul Makonda, na hii inachagizwa na uwezo wake pamoja na kasi yake ya kiutendaji. Wengi wanamfahamu akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, amefanya mambo makubwa kweli kweli katika mkoa wa Dar es Salaam, ikiwemo kudhibiti kabisa suala la madawa ya kulevya, lakini pia ikiwemo kujenga miundombinu ambayo hivi sasa inaonekana na kupendezesha jiji la Dar es Salaam. Lakini pia Paul Makonda alikuwa ni mtu wa watu akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo alianzisha kampeni mbalimbali ikiwemo ya kusaidia wakina mama ambao wameachwa na kutelekezwa na waume zao, lakini pia kampeni kubwa ya kuhakikisha kwamba jiji la Dar es Salaam linakuwa safi na nadhifu muda wote. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo Makonda aliyafanya akiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na kutokana na kasi hiyo ya utendaji wake, kutokana na uchapakazi wake uliotukuka kweli kweli, ndiyo umepelekea wananchi wengi kuwa na imani naye kwamba atafanya pia vizuri ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM.
Najua kuna wengine wametoka pale Kondoa. Sana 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 sana. Jipigeni makofi wanachama wote.
Ikumbuke kwamba mapokezi madogo yaliyofanyika pale jijini Dar es Salaam katika ofisi za alma na kutoa salamu kwa wakuu wa mikoa pamoja na mawaziri ambao kasi yao ni ya kulegalega, akisema kwamba chama hakitasita kuwachukulia hatua. Lakini pia Paul Makonda aliagiza mamlaka inayohusika na utoaji wa vibali vya anga kuhakikisha inampatia vibali vya kufanya mikutano kwa kutumia helikopta wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ambaye yupo huko katika kanda ya Nyasa wakiendelea na wao na kampeni yao ya kukiimarisha chama chao, lakini alikwama kidogo kwenye upande wa kupata vibali vya kuruka na helikopta, na Paul Makonda aliagiza mamlaka ihakikishe kwamba anapewa vibali. Lakini pia Paul Makonda alituma salamu kwa IGP Camillus Wambura kwamba yeye pia aongee na askari wake wasiwabuguzi kabisa viongozi wa Vyama vya upinzani, bali wawaache wafanye kazi yao kama inavyotakiwa, kwamba siasa ziendelee nchini bila kuwekeana visa, bila kuwekeana visasi.
Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa tulio high table tushiriki kumpokea.
Naam, kwamba vyama vya upinzani vifanye kazi yake, lakini pia chama tawala kifanye kazi yake. Na akasema chama tawala hakibebwi hata kidogo na jeshi la polisi, isipokuwa chama tawala kinajibeba chenyewe kwa sababu kina viongozi ambao wanaweza kujibu hoja mbalimbali zinazoibuliwa, lakini pia wana viongozi makini ambao wanaweza kuendesha nchi yetu kama inavyotakiwa. Kwa hiyo Paul Makonda aliagiza jeshi la polisi pamoja na viongozi wa polisi kuhakikisha wanawaacha viongozi wa upinzani wafanye mikutano yao bila kuwabuguzi, lakini hoja zitakazokuwa zinaibuliwa wao kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi ndio watakaokuwa wanahusika na kuzijibu hoja hizo. Mambo ni kama unavyoona hapa katika jiji la Dodoma, watu ni wengi kweli kweli, watu ni wengi kweli kweli, hamasa ni kubwa, shamla shamla ni kubwa. Mamia ya wakazi wa jiji la Dodoma wamejipanga barabarani kuhakikisha wanampokea Paul Makonda, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Na hali ndivyo kama unavyoweza kujionea mtazamaji wetu, sisi tupo hapa kukurushia matangazo haya moja kwa moja mubashara, live bila chenga, matukio yote yatakayokuwa yanaendelea.
Naam, hapa ndipo sehemu maalum ama viwanja maalum ambavyo vinafahamika kama Nyerere Square, ambapo ndipo zoezi rasmi la kumpokea Mheshimiwa Paul Makonda litaweza kuhitimishiwa hapa, na kila kitu ambacho ameweza kukizungumza kule Makutupora ambapo tulikwenda kumpokea, basi ndicho atakwenda kukihitimishia hapa katika viwanja hivi vya Nyerere Square. Kumbuka tunaendelea kukuletea matangazo haya moja kwa moja, lakini nilikuwa nakwambia toka tuko Makutupora kule kwamba idadi ya watu ambao walikuja kupokea msafara wa Mheshimiwa Makonda ilikuwa inaongezeka kwa kadri ambavyo ilikuwa inasogea katika viwanja hivi vya Nyerere Square. Na hapa ndipo tumeweza kufika katika viwanja vya Nyerere Square. Nafikiri unaweza kujionea namna ambavyo wanajiji la Dodoma wameweza kuitikia, wananchi wa Tanzania wameweza kuitikia wito huu wa kuja kusapoti kazi nzuri ambayo imefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nikukumbushe tu wasifu wa Mheshimiwa Paul Makonda hadi kufikia kuwa katibu mwenezi wa chama ilikuwa ni kwamba alianza kujitambulisha katika UVCCM kipindi hicho cha nyuma, ambapo aliweza kujiokotea umaarufu kutokana na kile ambacho alikuwa akikifanya kama kijana wa Kitanzania, lakini aliweza kuonesha itikadi kali sana ambapo ziliweza kumfanya awe ni mwanasiasa wa kuaminika hali ya kuwa alikuwa katika umri wa ujana. Na ukiangalia wengi ambao wameweza kuhudhuria katika viwanja hivi ni vijana. Hii inaonesha namna gani ambavyo Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akiheshimu ama akiendelea kuziheshimu na kuzithamini juhudi za vijana. Kama unavyomwona Mheshimiwa kwa muonekano bado ni kijana kabisa, yuko tayari ama kulitumikia taifa kama namna ambavyo unaweza kuona. Na hapa ndipo ambapo hitimisho hili la mapokezi linakwenda kukamilika, ambapo tumefika katika viwanja vya Nyerere Square. Tayari kabisa viongozi mbalimbali wa chama na serikali wameshaweza kufika katika maeneo haya. Yupo mbunge Anthony Mavunde, lakini tunao viongozi mbalimbali wa chama akiwemo katibu mwenezi wa chama mkoa wa Dodoma, lakini viongozi wengine mbalimbali pamoja na wananchi wakiwemo wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Hii yote ni kuendelea kuonesha juhudi na jitihada ambazo anazifanya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama ambavyo unaweza kuona hapa ndipo ambapo basi unaweza kuanza msafara maalum kwa ajili ya kuingia ndani ya ukumbi, ambapo ndipo shughuli zote zitakwenda kuhitimishiwa hapa. Ameongea mengi akiwa kule kwenye kata ya Makutupora nje kidogo ya jiji la Dodoma. Sasa alichokiongea kule ni kwamba alisema akiingia ndani ya ukumbi ama viwanja hivi vya Nyerere Square, basi ataweza kuzungumza vitu vingi ambavyo Ameweza kukusudia kuvizungumza katika viwanja hivi. Naam, haya ni mapokezi yakiendelea hapa na vijana wa UVCCM wameandaa gwaride mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kufanya mapokezi haya. Naam.
Nyuma. Badilisha, tua. Tua. Tua.